Kwa maelfu kadhaa ya miaka, mwanadamu ametamani aweze kushuhudia kufika kwa Mwokozi. Mwanadamu ametamani kumtazama Yesu Mwokozi katika wingu jeupe anaposhuka, yeye binafsi kati ya wale ambao wamemtamani sana na kumwonea shauku kwa maelfu ya miaka. Mwanadamu ametamani Mwokozi arejee na kuungana na watu, yani kwa Yesu Mwokozi kuwarudia watu ambao amekuwa mbali nao kwa maelfu ya miaka. Na mwanadamu anatumai kuwa atatekeleza tena kazi ya ukombozi aliyoifanya kati ya Wayahudi. Atakuwa na huruma na mwenye upendo kwa mwanadamu, atazisamehe dhambi za mwanadamu, kuchukua dhambi za mwanadamu na hata kuchukua makosa yote ya mwanadamu na kumkomboa mwanadamu kutoka kwa dhambi. Anatamani Yesu Mwokozi awe jinsi alivyokuwa hapo awali, Mwokozi ambaye anapendeka, mwema na wa heshima, asiye na hasira kwa mwanadamu na asiye mrudi mwanadamu. Mwokozi huyu anasamehe na kubeba dhambi zote za mwanadamu na hata kufa msalabani tena kwa ajili ya mwanadamu. Tangu Yesu aondoke, wafuasi waliomfuata na watakatifu wote waliookolewa kwa sababu ya jina lake wamekuwa wakimtamani mno na kumngoja. Wale wote waliookolewa kwa neema ya Yesu Kristo katika enzi ya neema wamekuwa wakiitamani siku hiyo ya furaha katika siku za mwisho, wakati ambapo Yesu Mwokozi atawasili juu ya wingu jeupe na kuonekana kati ya mwanadamu. Bila shaka, haya pia ni mapenzi ya pamoja ya wale wote wanaolikubali jina la Yesu Mwokozi leo. Ulimwenguni kote, wale wote wanaojua kuhusu wokovu wa Yesu Mwokozi wamekuwa wakingoja kwa hamu kurejea kwa ghafla kwa Yesu Kristo ili kutimiza maneno ya Yesu akiwa duniani: "Nitarejea jinsi nilivyoondoka." Mwanadamu anaamini kuwa kufuatia kusulubishwa na kufufuka, Yesu alirudi mbinguni juu ya wingu jeupe na kuchukua mahali pake katika mkono wa kuume wa aliye juu. Mwanadamu anawaza kuwa vile vile Yesu atashuka tena juu ya wingu jeupe katika siku za mwisho, miongoni mwa wale ambao wamemtamani mno kwa maelfu ya miaka, na kwamba atachukua mfano na mavazi ya Wayahudi. Baada ya kumwonekania mwanadamu, atawapa chakula na kusababisha maji ya uzima kumwagika kwa ajili yao, naye ataishi miongoni mwa wanadamu akiwa amejawa na neema na upendo, akiwa hai na halisi na kadhalika. Ilhali Yesu Mwokozi hakufanya hivi, alitenda kinyume cha yale ambayo mwanadamu alidhania. Hakurejea kati ya wale ambao walikuwa wametamani kurejea kwake, naye hakutokea kwa wanadamu wote akiwa amepanda juu ya wingu jeupe. Amerejea tayari, lakini mwanadamu hamjui, naye anasalia kuwa mjinga kuhusu kurejea kwake.
Mwanadamu anamngoja tu bila mwelekeo, bila kujua kuwa ameshuka tayari juu ya wingu jeupe na sasa yuko kati ya kikundi cha washindi ambacho atakitengeneza katika siku za mwisho. Mwanadamu hafahamu jambo hili. Ingawa Mwokozi Yesu mtakatifu amejawa na upendo na mapenzi kwa mwanadamu, angewezaje kufanya kazi katika mahekalu yaliyomilikiwa na uchafu na pepo wachafu? Ingawa mwanadamu amekuwa akingoja kufika kwake, angewezaje kuwaonekania wale wanaokula mwili na wasio na haki, kunywa damu ya wasio na haki, kuvaa mavazi ya wasio na haki, wanaomwamini lakini hawamfahamu na wanaompokonya kila wakati? Mwanadamu anajua tu kuwa Yesu Mwokozi amejawa na upendo na huruma, naye ni sadaka ya dhambi iliyojawa na ukombozi. Lakini mwanadamu hana habari kwamba yeye pia ni Mungu mwenyewe ambaye amejawa na haki, uadhama, ghadhabu na hukumu, na aliye na mamlaka na kujawa na hadhi. Kwa hiyo, ingawa mwanadamu anazamia kwa hamu na kuonea shauku kurudi kwa Mkombozi, na hata mbingu inaguswa kwa maombi ya mwanadamu, Yesu Mwokozi hawaonekanii wale wanaomwamini ilhali hawamfahamu.